Mtazamaji, na karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha Afya Bora kwa Jamii. Afya Bora kwa Jamii hukujia kila siku ya Alhamisi sana muda kama huu. Jina langu ni Damaris Kitavi nikikukaribisha kwa moyo mkunjufu. Hii leo studioni tunaye Daktari Daniel Sumba ambaye atakuwa akituzungumzia kuhusu warsha ya matibabu bila malipo ambayo itakuwa inafanyika katika hospitali ya Plaza Specialist Hospital iliyo katika jengo la Imani Plaza 2 hapa mjini Machakos. Daktari, karibu tena.
Asante sana, Damaris.
Tunakukaribisha mara nyingine tena katika studio zetu za Undugu. Ulikuwako hapa mbeleni tukazungumzia kuhusu matibabu na teknolojia, na hii leo tukianza moja kwa moja, ningependa utuelezee kuhusu hitaji ambalo hospitali ya Plaza Specialist Hospital imeona kuhusiana na ugonjwa wa kisukari na ugonjwa wa shinikizo la damu.
Asante sana, Damaris. Hivi majuzi na siku hizi tu madaktari wa Plaza Specialist Hospital tulikaa chini na tukafanya ile inaitwa analysis ya magonjwa ambayo tunapata sana sana huku Machakos and Lower Eastern. Na tumekuwa tukiona kuna trend ya ongezeko la what we call non-communicable diseases, yale magonjwa ambayo si ya infection, ni magonjwa ambayo yanaletwa na lifestyle.
Ndio.
Vile watu wanaishi, vile wanakula, vile kama wanafanya mazoezi na vitu kama hizo. Na moja yapo ya haya magonjwa ni ugonjwa wa kisukari na ugonjwa wa hypertension. Na tumekuwa tukiona trend ya watu wachanga.
Ndio.
Miaka 20, 30. Siku hizi wanakuja wakiwa na shida ya kisukari na shida ya pressure.
Ndio.
Na tumekuwa tukiangalia mojawapo ya sababu ambazo zinaleta hizi shida, na kitu moja ni ile vile tunaishi maisha yetu, vile tunakula, vile tunafanya mazoezi, na kuna wale ambao wanapata hizi shida kwa sababu ya genetic predisposition. Kuna watoto wanazaliwa na shida ya kisukari kwa sababu walizaliwa wakiwa hawana uwezo wa kutoa insulin.
Ndio.
Na kuna watu ambao pia familia zao ziko na hiyo predisposition ya kupata sukari na pressure. Cha muhimu ni kuwa watu wengi wanakuwa na hii shida na hawajui. Na kwa sababu ya kutojua wanakaa nyumbani, halafu wanakuja kwetu wakiwa already wako na complications za haya magonjwa ya lifestyle diseases. Na si kusema hii magonjwa ni magonjwa ya matajiri. Hii magonjwa inapata watu wote. Na ni vizuri, tumeonelea ni vizuri kama tutasaidia watu wa hili eneo la Lower Eastern, ni vizuri tuone njia ya kufikia wananchi wa kawaida, wale ambao wana uwezo na wale ambao hawana uwezo. Ndio tuwaelimishe, hiyo ndio ya kwanza, tuwaelimishe, tuwaambie kuna haya magonjwa yako, na pia tuwaambie ni vizuri wakuwe wanafanyiwa uchunguzi kila mara, ndio wajue kama wako na hiyo shida. Na wale ambao wako na ugonjwa ni kuwaelezea pia kuna suluhisho.
Kuna matibabu.
Kuna matibabu.
Daktari, inasikitisha kwa sababu tukizungumzia magonjwa ya kisukari na magonjwa sana sana shinikizo la damu, kwa muda mrefu sana, kabla mtu hajafikisha miaka 50 kwenda juu, inakuwa ni vigumu sana kwenda hospitalini kukubali kupimwa presha, kwa sababu tumeamini kuwa haya ni magonjwa ambayo yanapata watu wa umri uliosonga kuanzia miaka 50, miaka 60, miaka 70. Tukisema kwamba sio magonjwa ya watajiri, ndio tuseme sana sana yawe ni magonjwa ya jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyokula, kama tunafanya mazoezi ama hatufanye mazoezi. Lakini tuzingatie huu umri ambao umesema, miaka 20 kusonga mbele, utapata kwamba mtu wa miaka 20 angali mchanga, angali labda na nguvu za kufanya kazi. Kunaweza kuwa kuna uwezekano mwingine ama kisababu kingine Ambacho kinaleta hili ongezeko la watu ambao wana haya magonjwa ya shinikizo la damu au blood pressure na vile vile kisukari, tukiweka kando uwezekano wa kuwa ni hali ya kijamii, kuwa kwamba hiyo unasema genetic predisposition, kunaweza kuwa kuna sababu zingine?
Moja ya sababu ambazo zinaleta magonjwa ambayo ni ya lifestyle, vile tunaishi.
Ndio.
One of the commonest ni chakula. Kuna daktari alisema, "You cannot outrun a bad diet." Huwezi kimbia ukapita chakula unakula mbaya. Siku hizi ukiangalia ile chakula tunakula, watu wengi wanakula, wanapenda ile inaitwa fast food ambayo imejaa carbohydrates. Na vile tutakuwa tunaendelea kuelezea, especially kisukari, carbohydrates ni one of the commonest problem that we have. Kwa sababu ukikula kitu iko na sukari wakati huu, in the next few minutes inakuanga imeingia kwa mwili. Na ikiingia kwa mwili, nayo mwili inatoa insulin iteremshe chini. Ikiteremsha chini, unasikia njaa tena, unaenda unakula tena. So inakuwa kama vicious cycle. Unasikia njaa, unakula, insulin inatolewa kwa mwili, sukari inaenda chini zaidi, unakula tena. Na hii sukari ikikuwa absorbed, ikiingia kwa mwili, mwili huwa inaibadilisha inakuwa mafuta immediately. Na ikitengeneza ikuwa mafuta ndio unaongezeka mwili, na vile mwili inaendelea kukua, hiyo mafuta pia inaingia kwa mishipa ya damu. Na inafika mahali moyo inakuwa kufanya kazi inakuwa ngumu sana.
Ndio.
Na in the process ya moyo kujaribu kufikisha damu mahali inafaa kufika, pressure inaendelea kupanda. Hivyo hivyo inafika mahali pia hiyo insulin mahali inatoka, the pancreas inafika mahali inakuwa umeipea kazi mingi sana.
Ndio.
So unaanza kupata kuna resistance ya hiyo kurespond kwa insulin. Pressure inaingia nayo sukari inaanza kuingia. So kitu moja ambayo inasababisha sana watu kupata sukari na kupandwa na damu, pressure, ni chakula.
Ndio. Lishe.
Lishe.
Ndio.
Ile ingine ni kutofanya mazoezi. Watu wengi ukiangalia, wengi especially wale ambao wako wana mapato kiwango, huwa akitoka nyumbani anaingia kwa gari, anaketi, anaendesha gari, akifika kwa ofisi anapata kiti ambayo iko na miguu, Anaketi.
Anaketi. Ndio.
Akitaka kuchukua kitu anasongesha kiti, anachukua, anakaa hapo. Akitoka anaenda lunch, anakula hiyo fast food, chips, chicken, na anateremsha na soda.
Ndio.
Anarudi kwa ile kiti. Jioni anaingia kwa gari, anaenda nyumbani, anakaa kwa couch. Na anapewa remote control yenye hata hatasimama, ni kubadilisha tu vipindi kwa TV.
Ndio.
Kutoka hapo anaenda analala. So unaangalia ile chakula anapewa mwili na ile mazoezi anafanya haziambatani. So mwili unaendelea kupata more calories kushinda ile anatumia.
Anatoa. Ndio.
Na hiyo inaendelea kuumiza mwili. Na ikifika mahali, because wakati unafanya mazoezi, muscles, viungo inatumia hiyo glucose.
Ndio.
Na hiyo pia huwa inasaidia kuteremsha sukari kwa mwili. Lakini ukikaa bila kufanya mazoezi, sukari inabadilishwa inakuwa mafuta na unaendelea kuwa mkubwa. So ile ingine ambayo inasababisha ongezeko la hiyo non-communicable diseases, moja ikiwa sukari na kupandwa na pressure, ni kutofanya mazoezi. Ukiangalia watu wengi hapa wakiingia kwa ofisi hawatumii stairs, wanaingia lift.
Kwa lift.
Inakupeleka mpaka mahali unafanya kazi, unatembea kidogo unafika. So kutofanya mazoezi ni one of the reasons. Unajua tulikuwa tunasema nataka kufanya kazi, kusoma kwa bidii, ndio nisikuwe natembea kwa miguu.
Ndio.
Nikuwe naenda na gari mzuri.
Ndio.
Ukweli ni kuwa hiyo kuenda na hiyo gari pia ina mashida zake.
Ndio.
Na huwa tunaambia watu wakati mwingine, acha gari nyumbani, kama mahali unafanya kazi unaweza tembea, tembea kwa miguu na rudi. Kama ni mbali sana, kuwa na mazoea ya kufanya mazoezi. Asubuhi unaamka mapema, unakimbia, Ama unaenda mahali kuna zile mahali ya kufanya mazoezi, gym, unafanya around 1 or 2 hours, unanyorosha viungo, unatumia hiyo, hii inapunguza glucose kwa mwili na unaenda nyumbani. So kutofanya mazoezi ni one of the Inachangia sana.
Inachangia pia. Naam, wakati tulifika katika hospitali ya Plaza Specialist tulipata madaktari ambao walitupa kwanza ile tunaita hamasisho. Sisi wenyewe tukapewa mafunzo kuhusiana na haya magonjwa. Na kwa sana kile daktari mmoja alilisisitiza ni kwamba wakati wagonjwa wengi wanafika hospitalini, madhara ya magonjwa ya kisukari au shinikizo la damu huwa tayari yameathiri viungo vyao vya mwili kiasi cha kwamba mtu hawezi kutibiwa na akaambiwa ni hivi umepona, unaweza kuishi pasi kutumia madawa. Ni nini ambacho kinazuia watu wengi wasigundue mapema kwamba nina tatizo, wacha niende hospitalini? Kwa maana daktari mwingine akatuambia kwamba wanapata visa vingi sana vya watu ambao wanapoteza viungo. Mtu analazimika kukatwa mguu kutokana na donda ndugu ambao husababishwa na kisukari, wengine wakatwe mikono. Ni kutokana na kwamba watu hawapimwi au ni kutokana kwamba hata baada ya mtu kupimwa na kupewa dawa hazitumii dawa vizuri?
Asante sana. Kitu moja ambayo nataka tujue ni kuwa haya magonjwa ya kisukari na kupandwa na pressure ni magonjwa ambayo watu wengi wakiambiwa uko na shida ya sukari huwa inawauma sana na wakubali kuwa hii shida ako nayo. Inaitwa denial.
Ndio.
Na kitu moja ambayo Plaza Specialist Hospital tumeamua kufanya ni kufanya kwanza kuelezea mtu na kumfanyia counseling. Tukikupata na hiyo shida, shida si dawa, matibabu si dawa, sio dawa. Huwa tunajaribu kwanza kukuelezea ugonjwa ndio uelewe kabisa ni shida gani uko nayo.
Ndio.
Na hiyo ni njia moja ya matibabu. Because nikikupea tu dawa na uende nyumbani, watu wengi hufikiria ni kama malaria, kuna dose unakunywa na inaisha, na ikiisha umepona.
Uko sawa, ndio.
Lakini hii shida sio kama malaria ama pneumonia. Ni ugonjwa ambao utaishi nao. Na kitu moja ambao tunasisitiza kuwa ni lazima sasa tubadilishe mienendo. Na kwa sababu haya ni magonjwa ambayo yanaletwa na lifestyle, njia moja ya kutibu ni kubadilisha mienendo. Na tukiangalia kupeana dawa sana, wagonjwa huwa anaenda wanazikunywa wanachoka. Because wakati mwingine unaweza pata anakunywa dawa kama 10 ama 5 Kwa kila siku.
kwa kila siku.
So inafika mahali inamchosha. Lakini kama mtu kama huyo hakuwa ameelezewa vizuri na akaelezewa vile anaweza badilisha mienendo na kuwa anapunguza, ana control hiyo shida ya sukari na pressure kwa kubadilisha lifestyle, huwa wanachoka, inafika mahali they give up na wanasema, "Ah, najua sukari si ati unaumwa na mahali, ni sukari tu inapanda and you can just feel body changes." Ama pressure ikiwa unaweza kosa kuwa haumwi na mahali lakini iko juu.
Iko juu.
Lakini madhara ya hiyo pressure huwa inaharibu viungo pole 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 pole. Inaanza kuharibu figo, na figo ikianza kuharibiwa na pressure huumwi na mahali. So wanaweza kaa na hiyo shida Hajui.
kama hajui.
Moyo inaanza kufura kwa sababu pressure iko juu, na ako tu, hana shida. Mpaka ile wakati hiyo kiungo itafika mahali kuwa haiwezi vumilia hiyo, stahimili hiyo pressure. Ndio sasa anaanza kupata either kidney zina fail, apate heart attack, huwa inaharibu macho, macho zinapotea, ama apate stroke. So mojawapo ni vile watu huwa wanaelezewa wakipatikana na hii shida. Na kama sisi Plaza Specialist huwa tunasisitiza lazima tutembee na mgonjwa na tuone vile mahali anakosea, tunamwelezea mambo ya chakula, ni chakula gani unafaa kukula na vile atakuwa anatumia madawa, na sio peke yake. Kama umekuja na wewe ni mama, tunaeleza watu wale ambao uko nao, kwa sababu hakuna mtu huishi peke yake.
Ndio.
So ukiwa na shida ya sukari, ni vizuri watu wenye unaishi nao wajue hali yako ni aina gani. So huwa tunafundisha wote, familia yote wajue vile watakusaidia. Vile vile shida ya pressure lazima pia tuwaelezee ni chakula gani, because ukipata mzee ako na shida ya pressure na mpishi ameweka chumvi mingi kwa chakula, Wajua hiyo inaendelea ku worsen the situation. So ni vizuri ukieleza mgonjwa pia mwenye anampikia unamwelezea hizi ndizo zile chakula anafaa kukula, hivi ndio tunataka aishi, anafaa kukula mara ngapi. Alafu hizo dawa pia ueleze mgonjwa peke yake, unaelezea familia yote vile watakuwa, kwa sababu hizi magonjwa ukiwa imepata mtu kama mzee, unapata hata ile shida ya kukumbuka kumbuki vizuri. Na kitu moja huwa inafanya hii ugonjwa ikuwe mbaya ni kutozingatia vile madawa zinafaa kutumika. Watu wengine kuambia kunywa mara nne after 6 hours, atakuwa anahitaji mtu wa kumkumbusha.
Ndio. Na kuhesabu masaa.
na Kumhesabia masaa na kumhesabia pia dawa. Wengine hawajui kusoma, na usipomuonyesha hii dawa na hii, utapata wameanza kuchanganya. Hiyo isipofanywa na madaktari wengi wakipeana tu dawa enda ukakunywe na hawajaangalia the psychosocial status ya huyo mtu, huwa haujatibu ugonjwa kabisa. Na hii ndio ilikuja ikatufanya tukaona kuna changamoto ya matibabu ya kisukari na presha, kwa sababu watu wengi hawana wakati wa kufanya counseling na kutembea na mgonjwa. We are also looking at multidisciplinary approach, madaktari kadhaa tofauti, kwa sababu ukiangalia Plaza Specialist Hospital tuko na wagonjwa wa kuna madaktari specialist wa pande zote. Kuna daktari wa kucontrol sukari, kuna daktari wa macho, daktari wa moyo, daktari wa figo, daktari wa kupiga picha. So ukikuja tukikupata hawa madaktari wote, kwa sababu hizi magonjwa huwa zina affect viungo zote, huwa tunahakikisha daktari wa macho amekuangalia, macho imeharibiwa ama bado haijaharibiwa, anasema iko sawa. Daktari wa moyo anakuangalia, tuna make sure pia moyo iko sawa. Daktari wa figo, tuna make sure all the specialist wamekuangalia, because tuliona kitu moja ambayo huwa inafanya watu wasipate optimal care ni kukosa specialist wa different disciplines in the same building. Na ile kitu moja tulifanya ni kuleta specialist wote pamoja. Ndio ukikuja kila specialist anakuwa tunajumuisha ya experience kwako, ndio kuwe holistic approach ya hiyo shida. Shida ingine, kwa sababu pia watu kuja na hizo complication, ni kuwa kutojua. Watu wengi wakiwa na shida huwa wanaenda hizo hospitali ndogo, na unaweza pata daktari mwenye anamuona maybe hajafikiria ako na hii shida. Na kuna watu wanashindana kusema niko na malaria, niko na malaria.
Akisikia tu maumivu ya aina yoyote.
Na unajua hizi magonjwa kama kisukari, sign moja mtu huwa anakojoa tu sana. Unapata anakojoa usiku, mchana, Anakunywa maji sana, na asipochunguza mtu anaweza fikiria ako na infection ya njia ya uzazi ama njia ya mkojo.
Mchana.
Lakini those are signs za kuwa sukari kwa maybe imeenda juu. Ile ingine ni before mtu actually akuwe na shida ya sukari, anakuanga na ile inaitangwa pre-diabetic phase. Inakuanga amekuwa na hiyo stage ya anaelekea kuwa mtu wa sukari. Na it can even take a year hapo kwa hiyo state ya, na hiyo ni mwili inapigana na hali ya sukari na mwili inashinda hiyo wakati, lakini inafikanga mahali mwili inashindwa.
Umechoka.
So watu wakija, hata kama sukari umepima iko sawa, kuna vipimo vingine wataalamu wetu hapa wa Plaza Specialist wataangalia, tuangalie uko na sukari, bado una sukari, lakini are you in that pre-diabetic before kisukari ingie?
Ingie.
Kuna vipimo tutapima, tuangalie how are you able to tolerate sugars, hali yako iko vipi, ndio tukwambie sasa wewe usipobadilisha 1 2 3, next year unaweza kuwa na sukari.
Utapata Na sukari.
Because tunaamini prevention is better than cure. So ndio tunaangalia njia ya kujumuisha kila mtu mwenye ako na sukari na mwenye hana. Akuje tumwambie ile maisha unaishi, kuna uwezekano wa kupata sukari ama hakuna. Then mwenye ako na uwezekano wa kupata sukari, tukibadilisha mienendo, chakula chenye anakula, tumwelezee lifestyle vile atabadilisha, huyo mtu huwa tunamsaidia kutofika hiyo level ya sukari. Vile vile pressure, kuna ile inaitangwa prehypertensive phase, ambapo pressure iko tu slightly elevated, na huyo mtu si wa kupewa dawa za pressure. Huyo mtu huwa Njia yake ya kumtibu ni si dawa, ni kubadilisha
labda namna anavyokula,
vile anakula, vile anafanya. Na hata tunampea schedule ya ukiamka tunataka ufanye hii na siku yako inafaa kwa hivi. For example, tukipata mtu anaishi kwa hii mahali tuko hapa Imani Plaza tu na maybe ni mfanyikazi wa Undugu TV ambayo iko ghorofa ya 6.
6, ndio.
Tukiona uko hivyo tutakuambia sasa, njia moja ni ukienda kazi usiingie lift, panda mpaka fourth Chukua stairs mpaka 6th floor.
stairs. Ndio.
Na make sure umefanya hivyo mara kama 3 kwa siku. Ndio ufanye mazoezi, moyo ipige na upunguze kilo. So huwa tunaangalia mahali nyumbani na ile kazi mtu anafanya na tunatengeneza a schedule ambayo itamsaidia kupigana na hii shida.
Labda swali tu, kwa vile umenihesabia kwamba kuna wataalamu wa figo, wataalamu wa moyo, wataalamu wa tuseme viungo vyote vya binadamu, ni kumaanisha kwamba ile tarehe ikifika tarehe 25 mwezi huu, wakati hii warsha ya kutoa matibabu pasi na malipo, hiyo siku ikifika, ni kumaanisha kwamba mgonjwa mmoja akija pale atakuwa anashughulikiwa na hao madaktari wote kwa hiyo siku.
Vile tumepanga ni mgonjwa akija atakuwa tunafanya ile inaitwa screening.
ndio
Unaonekana na daktari wa kwanza.
Ndio.
Huyo daktari ndio anachukua, unamuelezea shida zako na anakupima. Na kutoka hapo atajua unafaa kuonekana na specialist mgani. Na pia tukiona kama tukipima tupate uko na shida ya sukari na tuone useme uko na shida ya kuona, daktari wa macho atakuwa hapo anakuangalia.
pale
Tukiangalia tuone miguu imeanza kuwa affected, damu haifiki vizuri, daktari wa mwenye anasaidia njia ya mishipa ya damu atakuona. So tutakuwa tunafanya screening kwanza, alafu tutajua unafaa kuona specialist wa aina gani. Yeah.
Na ile siku ikifika, hii kipimo bila malipo.
Tutapima damu bila malipo. Watu wataonekana na daktari bila malipo. Na pia watapewa madawa bila malipo. Cha muhimu ni pia tunataka kutengeneza forum ambao tutaendelea kuwafundisha vile wanafaa kuishi, Jinsi ya kuishi, yes.
jinsi ya kuishi.
Yeah.
Tukiendelea kwa kidogo daktari, tuzungumzie hili tatizo. Kama vile umesema ni tatizo linahusisha jamii nzima. Na kama vile napenda kusema ndio tulisoma tufanye kazi ili tuishi maisha mema, lakini vile vile tunakuwa busy. Unapata mtu anatoka kazini usiku, kuchoka umechoka, ingawaje umekuwa umeketi ndio, lakini umefanya kazi umechoka, usiku umefika, unatamani ufike nyumbani tu ulale. Tukizungumzia namna ya lishe, iwapo sifanyi mazoezi kama iwezekanavyo, nile vyema, kama ni vyakula nile nduma na ngwashi, vyakula hivi vya kiasili vya kuchemsha, nitakuwa nimebalance maisha ama bado nitakuwa niko katika upande wa uwezekano wa kupata kisukari au blood pressure?
Hiyo ni swali nzuri sana Damaris.
Ndio.
Na nataka wasikilizaji wajue kuna mambo mawili. Moja ni mambo ya ile chakula unakula. Ya pili ni ile maisha unaishi. Vile nilikuwa nimesema mbeleni ni chakula mbaya, hakuna njia unaweza outrun hata ufanye mazoezi kiwango gani. Ukikula chakula mbaya ikiingia kwa mwili ni chakula mbaya. Lazima tu combine hizi mbili ziwekwe pamoja.
Ndio.
Kwanza tuangalie ile chakula unakula, lakini mazoezi pia lazima yakuwe.
Yafanyike.
Na sio lazima ikuwe ile mazoezi ya kutesa mwili. Ama ile kama una wakati wa kwenda gym, huwa tuna huko Plaza Special tukikaa na watu tutaangalia mahali unafanya kazi, mahali unaishi, na tutaangalia ni kitu gani unaweza fanya ndio upee mwili mazoezi ya kutosha kwa siku.
Ndio.
Na pia ile ingine ni kukuelezea zile chakula ambazo unaweza kula. Na pia huwa tunaangalia hizo chakula zinapatikana ama hazipatikani. Na ndio nilikuwa nasema ni vizuri kila mtu huwa anatengenezewa programu yake. Kwa sababu nikikwambia enda ukule pork na wewe ni Muislamu, Unajua sasa Tunaharibu.
Keki, ndio. Ndio.
So huwa tuna tailor make, tunaangalia huyu mtu anaishi wapi, upato wake, mapato ni aina gani, Na anafanya kazi aina gani, anatoka wapi.
Aina gani?
Then tunakutengenezea schedule ambayo itakufanya ufanye mazoezi na ukule chakula ambayo utapata, ambayo ni chakula mzuri ambayo itakuletea mashida.
Ndio. Tuendelee kidogo, lakini kwanza tujibu maswali ya watazamaji. Kuna mtazamaji anauliza kwa kifupi, dalili za kisukari zile za haraka tu, mtu akiwa nyumbani anaweza kusema na kweli nasikia najihisi hivi na hivi, inaweza kuwa ni kisukari, acha nikapimwe. Kwa haraka daktari.
Kuna zile dalili ambazo kila mtu anaweza elewa.
Ndio.
Ya kwanza ni mtu akiwa na shida ya kisukari anakuanga na kiu mingi sana. Unasikia tu unakunywa maji, unakunywa na ukimaliza unakunywa tu tena.
Haikati kiu.
Yes. Njia ingine ni kukojoa mara mingi sana. Unakojoa tu. Hiyo pia ni moja. Ile ingine unasikia tu mwili umechoka, mwili you just feel fatigued. Hiyo ni njia ingine.
Ndio.
Na pia zile dalili zingine huwa zinalingana na huyo ugonjwa umekaa nayo kwa muda gani.
Muda gani, ndio.
Yes. Because ikifikia kiwango ya kuharibu viungo utakuwa umeanza shida ya kuona, uone vizuri. Unasikia tu mwili umekauka, ama pia figo, kuna viungo ambazo sukari huwa inaharibu. Moja ni figo, ingine ni macho, moyo na mishipa ya kupeleka damu kwa mwili.
Kuna mwingine anauliza ni nini husababisha kisukari miongoni mwa watoto? Na labda niseme kuwa wakati tukizungumza na daktari mmoja wa hospitali ya Plaza Specialist Hospital alitueleza kuwa kuna aina mbili za kisukari, moja ambayo huathiri watoto wachanga na hii nyingine ambayo tunazungumzia na daktari ambayo huathiri watu wakubwa. Nafikiri daktari, labda utuelezee kisukari miongoni mwa watoto ni kisukari kutokana na historia ya kifamilia au inaweza kuwa ni kisukari kimesababishwa na aina nyingine ya ugonjwa labda?
Kisukari cha kile ambacho hupata watoto ni kuwa mwili huwa ina kiungo inaitwa pancreas.
Ndio.
Pancreas ndio ile kiungo sukari ikiingia kwa mwili huwa inatoa hormone inaitwa insulin. Na hiyo insulin ndio huwa inateremsha sukari.
Sukari.
Kuna watu huzaliwa bila uwezo wa kutoa hiyo insulin.
Ndio.
Na wakizaliwa hiyo huwa inapata mtoto akiwa mdogo. Na hiyo ndio ile shida hupata watoto. Yeye amezaliwa hawezi jitengenezea insulin.
jitengenezea
So hiyo inamaanisha akuwa anapewa insulin kutoka through injections. Na ile ingine ni watu ikifika mahali unapata watu wa vile miaka inasonga, nayo unapata hata kama anatoa insulin, mwili hairespond to that insulin, inaitwa insulin resistance. Ama atoa insulin ya kutosha.
Ya kutosha, ndio.
So hiyo ni kisukari ambayo hupata watu wakubwa.
Kuna yule mwingine anauliza hivi kwamba hivi majuzi nimepatikana na hali ya msongo wa damu, hiyo ndio hiyo inaitwa blood pressure. Anasema kwamba na nikapewa madawa. Inawezekana kugeuza hali hii? Inawezekana kureverse hii situation? Anauliza hivi, ninaweza kuacha kuchukua haya madawa au kupunguza kiwango chake, niwe kama ni dawa labda mbili kwa siku au ale moja, au kwa sababu nafikiri yeye anaona ilikuwa ni majuzi tu nikaambiwa nina pressure. Amesikia kwamba kuna uwezekano wa kuanza kula vizuri. Mpe mawaidha daktari.
Si vizuri kuacha dawa kama daktari hajakuambia uache.
Ndio.
Ukiwa umeanzishiwa madawa ni vizuri uendelee na hiyo madawa. Lakini kuna hii lifestyle modification. Kuna watu huwa pressure iko juu kwa sababu pia wameongeza kilo, mwili ni kubwa. Na hiyo most of them wakianza mazoezi, ukule chakula yenye wanafaa kukula, wapunguze kilo, huwa mwili yenyewe huwa unapata zile dawa akikunywa zinateremsha pressure sana.
Ndio.
So huwa tunapunguza mpaka zile dawa ambazo zinafanya kwa mwili wake. Wengine wakifanya mazoezi na wapunguze kilo, huwa unapata pressure imeenda chini na iko Sawa.
Iko sawa.
Lakini pia lazima nisisitize, lazima ikuwe ni daktari
mwenye kusema,
sio yeye aseme sasa pressure imeisha nikiwa nyumbani. Kuna watu ambao kwa sababu ya kunywa dawa pressure huwa inakuwa normal, alafu anafikiria imeisha, lakini iko normal kwa sababu anakunywa dawa.
Ndio.
So akiacha inarudi mahali ilikuwa.
Inapanda Kwenda juu.
Na akiacha na akose kuangalia, hiyo pressure inaendelea kuwa juu na anakuja kwa daktari akiwa amepata stroke ama macho zimepotea ama figo zimeacha kufanya kazi. So ni daktari ambaye anafaa kuwa anaona vile unaendelea, anatoa yeye mwenyewe ama anabadilisha. Kama ulikuwa unakunywa dawa tatu, anapunguza zinakuwa mbili, alafu ana monitor, anapunguza inakuwa moja, kulingana na vile, kwa sababu amesomea hiyo kazi. Kwa hivyo asiache yeye mwenyewe, aelezewe vile atafanya, alafu hata daktari mwenyewe atapunguza yeye mwenyewe.
daktari aseme, Lakini ni vyema, ni vizuri kusema kwamba iwapo hii hali ya blood pressure labda hakuishi naye kwa muda mrefu, kwa hiyo viungo vyake havijaathirika, ni vizuri kusema kwamba akibadilisha mienendo, afanye mazoezi, abadilishe namna anavyokula, namna anavyoishi, inawezekeka kwamba hiyo hali atapona kabisa na kabisa na awe anaishi pasi kutumia dawa.
Kuna uwezekano Akibadilisha anaweza ishi vizuri na pressure iende.
Ndio.
Lakini pia ni vizuri niseme kuna sababu nyingi zenye kufanya watu wakuwe na pressure.
Haya magonjwa.
Moja ni kama hiki kiungo kinaitwa thyroid. Ikiwa ina produce hormone mingi, huwa inasababisha pressure iende juu. So mtu akitibiwa hiyo shida ya thyroid, hiyo pressure huwa inapungua, inakuwa sawa.
Kuna mtazamaji mwingine anauliza hivi, wazazi wangu wote wawili wana ugonjwa wa shinikizo la damu au high blood pressure. Kina dada zangu na ndugu zangu pia wana ugonjwa huo. Anasema kwamba ndugu na dada za baba yake wengi wana huo ugonjwa, na vile vile anasema kwao sasa wale kuzaliwa nao wana blood pressure na pia wana kisukari. Sasa anauliza hivi, niko katika tishio la kupata haya magonjwa?
Niseme ukienda hospitali kuonekana na daktari, kuna maswali huwa tunauliza ya familia.
Ndio.
Kuna watu wenu wako na shida ya pressure, sukari na vitu kama hizo. Hii ni kwa sababu kuna magonjwa ambayo yanakuanga na familial predisposition.
Ndio.
Na huyo msikilizaji anaonekana ni mmoja wa wale ambao wako na hiyo familial predisposition. Watu kama hao ni watu ambao sisi kama madaktari wa Plaza Specialist Hospital huwa tunapenda kuwafuatilia kwa makini sana. Kama pressure yake iko sawa, ni vizuri akuje ndio tumuelezee vile atafanya, ndio tuhakikishe hapati hiyo shida.
Ndio.
Na kama itawahi kuja, tuipate mapema kabla iharibu viungo za mwili. So huyo ni ukweli ako na, kulingana na vile amesema, ako na hiyo familial predisposition ya kupata shida ya pressure.
Kuna mwingine wa kule kwetu nyumbani ndio namuita ni anti yangu, anasema ambia daktari niliona watu wake Masii. Sasa watu wake watakuja, watu wa Machakos wana bahati, huku kwetu wataleta camp lini? Kwetu ni kule Kawidhi. Sasa wamegundua kuwa watu hizi ni huduma ambazo Plaza Specialist Hospital imekuwa ikipeana mara kwa mara, vipimo na matibabu yasiyo na malipo yanayohusiana na kisukari na shinikizo la damu. Daktari, tuibie mtihani. Hii camp, hii warsha ya matibabu bila malipo yatapelekwa maeneo mengine, kwa sababu anasema aliona watu wa daktari Masii. Sasa Machakos, maeneo mengine yatafaidika lini?
Wacha niseme, kama kuna mtu ambaye amekuwa akinisukuma niende maeneo yote kama Plaza Specialist Hospital, ni Archbishop wa ABC, Archbishop Timothy Ndambuki.
Ndio.
Mahali tulikuwa Masii, ni yeye alikuwa ametualika, kulikuwa na mashindano ya nyimbo.
Ndio.
Na hata hii ambayo tuko nayo tarehe 25, ni yeye aliniambia amekuja kujua watu wake wa ABC wengi wanaumia na shida ya sukari na pressure.
Ndiyo.
Na akanipea changamoto, jua vile utasaidia, vile mtafanyia watu wetu.
Ndio.
Na ndio tukaamua kukuja kwa hii jumba. Hili jumba ni la ABC.
Ndio.
Tukasema tutakuja tutengeneze kitu ya kuona watu wote wale ambao ni watoto wake wa ABC wenye wako na shida ya pressure na hypertension, tuwaone bila kulipa, tuwapime damu na tuwapee dawa na tuwafundishe.
Ndio. Ndio.
Na pia wale wote wa Ukambani pia wasaidikie kwa hiyo kipindi. Na hii ni kitu ambayo tunataka kama Plaza Specialist Hospital. Kitu moja ambayo tunaamini ni kuwa madaktari wanafaa kwenda mahali wagonjwa wako. Kitambo wagonjwa ndio walikuwa wanaenda mahali madaktari wako.
Ndio.
Lakini one of our philosophies ni kuwa tunafaa kuwa kama madaktari kwenda mahali wagonjwa wako. Kwa sababu moja ni kuwa it is actually cheaper kuleta daktari mahali anahitajika. Na hiyo ni ile ambayo ilitufanya hata wakati tulifikiria kuanza hii hospitali.
Ndio.
Nilikaa chini tukaangalia kama madaktari wa huku tukaona kuna wagonjwa ambao ukiwaambia unataka kuwatibia Machakos hawataki. Na inabidi watume Nairobi.
Ndio.
Na unapata daktari mwenyewe na mgonjwa wote wanaenda Nairobi, wanatoka Machakos. Wanaenda kutibiana huko Nairobi, alafu wanarudi Wanarudi huku.
Huku.
Lakini nikarealize sasa kupeleka wagonjwa kama 10 Nairobi na daktari ni mmoja, si afadhali daktari akuje hapa na wagonjwa wakuje hapa?
Ni kweli.
Na hiyo ndio tunajaribu kufanya, kupeleka matibabu mahali yanahitajika. Na tutakuwa tunafanya hizi hamasisho za
Kimatibabu.
Za kimatibabu.
Ndio.
Kwa kila mahali. So nafikiria Kawethe iko karibu na Kangundo.
Ndio.
Tutapanga twende huko. Mitaboni, Kathiani, Nzaikoni huko kwetu. Tutaenda na tutaona vile tutafikia kila mtu. Tunataka kila mtu ambaye ako na sukari na shida ya pressure tuhakikishe kuwa anafuatiliwa na daktari ambaye amesomea hiyo kazi. Na tuhakikishe pia anatumia zile dawa ambazo anafaa kutumia. Kabla nisahau ni kuwa watu wengine pia hukuja kwetu kwa sababu ya complication, kwa sababu hawakunywi zile dawa ambazo wanafaa kukunywa.
Ndio.
Kila mtu kulingana na miaka na pressure yake, kuna zile dawa ambazo za pressure ambazo anafaa kuwa anatumia. Na dawa za pressure ni aina mingi sana. So daktari ambaye hajasomea hiyo shida ya pressure na sukari anaweza kuwa amepea mtu dawa za pressure, lakini sio zile ambazo zinafaa.
Anapaswa, ndio.
So mtu anakuja na complications za hiyo ugonjwa kwa sababu ndio anakunywa dawa, lakini mwili yake na miaka yake haifai kuwa anakunywa hizo dawa.
Yes.
Na ndio sababu tunataka ku make sure watu wote ambao wako na sukari na pressure in Lower Eastern, wote wanapewa dawa ambazo Na wale ambao wako na sukari na hawajui, wote wamejua.
zinafaa.
Na wale ambao hawawezi pata dawa, tumejaribu kuwaonyesha mahali dawa zitapatikana. Hiyo ni kitu tunasema in the next one year, kama Plaza Specialist Hospital, tumefikia watu wote ambao wako na sukari na pressure hii eneo la Ukambani.
Labda hata mimi niwahamasishe. Nafikiri wengi, kama vile niliuliza mmoja wao alipiga simu kufuatilia, kwa sababu tulifanya taarifa moja hiyo jana, akauliza, "Mimi niko mbali na Machakos ni mbali, labda atasema nitasubiria hii kambi ya matibabu ije kwetu." Lakini ningependa labda nikuambie kulingana na vile daktari amesema kwamba ni vyema iwapo maradhi haya yatatambulika mapema, ndio mtu awekwe katika matibabu. Kwa hiyo ni afadhali utafute kama ni nauli, uje katika jengo la Imani Plaza 2 hapa mjini Machakos ili uweze kupewa matibabu bila malipo, kwa sababu unaweza kusema nitasubiria watu wa daktari wafike huku, alafu namna vile muda unavyosonga ndivyo viungo vyako vya mwili vinaendelea kuathirika. Kwa hiyo ni vyema iwapo utaweza tarehe 25 mwezi huu ufike katika jumba la Imani Plaza 2, utapata hospitali ya Plaza Specialist Hospital ambayo itakuwa inatoa matibabu ya aina hii. Daktari, kuna mwingine anauliza swali, nitumia message hapa, ananiambia yeye amekuwa na kisukari kwa muda na aliambiwa apigwe picha. Nafikiri aliambiwa kuna eneo la kupiga picha ambalo liko hapa hapa kwa hili jumba. Kwa hiyo ananiuliza, nikija picha nitapigwa bila malipo?
Swali nzuri hilo.
Ndio.
Hii kupiga, hii siku ya Tarehe 25 ni warsha ambayo imetengenezwa na Plaza Specialist Hospital. Mahali kwa picha panaitwa Machakos Imaging Center.
Ndio.
Na zile huduma ambazo tutapeana bila malipo ni kuona daktari, kupimwa damu na kupewa dawa. Yule ambaye atahitaji picha kwa huu wakati watalipa.
Atalipa kando ya hii.
Na kama wako na insurance tutachukua insurance.
Hilo ni swali lingine mwingine aliuliza jana, mtumia, na nilikuwa nimekutana tu naye hapa, akaniambia nitakuja nione hizi dawa nitapewa. Akaniambia dawa za zingine mnatumia ni ghali, kama wananipa dawa za bure nitakuja, dawa bila malipo nitakuja. Alafu akauliza hivi, nijaribu kutafuta hiyo message alinitumia jana. Anauliza kuhusu kubadilisha dawa.
Wale ambao wako na sukari wataonekana na specialist wa sukari. Na kitu moja ambao tutakuwa tunafanya ni kuangalia kama ako kwa dawa ambazo anafaa kuwa.
Zinafaa, ndio.
Tukiona ako na zile dawa ambazo zinafaa, tutamuongezea stock ya hizo dawa.
Ndio.
Tukiona zile dawa ambazo anatumia hazifai, specialist wa sukari atabadilisha, ampatie zile ambazo zinafaa. Na after that atapewa siku ya kuja kuonekana tena, tuone kama sukari imekuwa sawa. Kwa hivyo zile zitabadilishwa ni kama after kumwangalia tutajua kuwa anatumia zile ambazo zinafaa ama hazifai. Kama zinafaa tutampatia zingine.
Kwa hiyo mtazamaji, kuambatana na hayo ni vyema iwapo unazo dawa zozote unatumia ambazo zinatibu maradhi ya kisukari au shinikizo la damu au ile tunaita high blood pressure, siku ya tarehe 25 unaweza ukabeba dawa zako, kwa sababu wengine wenu utaulizwa unatumia dawa gani, utasema na ile nyekundu, na ziwe ni nyingi nyekundu. Kwa hiyo ni vyema ubebe dawa ambazo uko nazo, ndio madaktari waweze kujua ni dawa gani unatumia na iwapo zinafaa au iwapo utaweza kubadilishiwa. Mwingine ameuliza kuhusu hilo swali ambalo umegusia la insurance au bima ya kimatibabu. Kunao wale kama vile imesemekana kuwa na ni magonjwa ya kutibu kila siku, ni magonjwa ambayo mtu ataishi nayo akijaribu kukabiliana nayo kwa miaka mingi. Kwa hiyo inapata mtu kila mwezi anahitaji dawa au anahitaji kuona daktari. Baada ya tarehe 25 mtu ambaye atapewa dawa ziende zikikwisha ama ahitaji kuona daktari mara nyingine tena. Tuelezee kuhusu hizi bima za kimatibabu ambazo labda zinakubalika kupitia hii hospitali ya Plaza Specialist Hospital.
Asante. Kabla nijibu hiyo swali nilikuwa nataka kuongezea hiyo siku akikuja, kuna watu wanatibiwa na kitabu na daktari anaandika kwa kitabu ama kwa kadi wanaenda nayo nyumbani. Ni vizuri wakija wakuja na hizo vitabu zote ndio tuangalie amekuwa akitibiwa na dawa gani na vile zimekuwa zikibadilishwa na sukari yake ama pressure imekuwa ikiwa namna gani. Kuja kwa bima ni kuwa Plaza Specialist Hospital tunaendelea kupata bima zote za private, za kibinafsi.
Ndio.
Na pia tuko hatua za mwisho kupata ile bima ya kiserikali ya NHIF. Naamini kuwa kabla hii mwaka miezi 2-3 ijayo tutakuwa na NHIF. Kwa sababu hospitali yenyewe haijakaa more than a year.
Ndio.
Na tumepitishwa, tumefanyiwa inspection na tunangojea kupata NHIF. Na naamini in the next by mwezi wa Agosti tutakuwa tumepata hiyo bima ya NHIF. Na wagonjwa ambao wako na hizi mashida watakuja, tutatumia hizi bima za either ya serikali ama ya kibinafsi. Yeah, na tutakuwa tumepata zote. Kwa hivyo tunachukua na zitagharamia shida zao. Na pia hii bima ya wachungaji wa kanisa.
Ndio, nilikuwa nataka kuuliza kuhusu hiyo.
Ile ya Britam tunachukua.
Ndio.
So mchungaji yote wa kanisa la ABC ambaye ako na shida ya sukari na pressure, wakuje, tunachukua hiyo bima yao na tutawatibu tukiitumia. Na wataonekana na specialist wa sukari na pressure.
Ndio. Asante sana. Kuna mwingine ametuma swali. Anauliza kwamba msongo wa mawazo au stress na Kuwa na ile hali ya mshtuko wa kila mara au anxiety. Anauliza kwamba hali hizi husababisha hali ya pressure, blood pressure.
Yeah, ni ukweli, sababisho ama causes za pressure ni nyingi sana. Moja ni pia hiyo ya kimawazo. Na hii ndio sababu nilisema katika Plaza Specialist Hospital huwa tunaangalia mtu kiuzima, holistically. Na tunaangalia shida ambayo inaleta hii shida ya pressure ni nini. Ni kifamilia, ni lifestyle ama kuna shida za mawazo. Na tukipata ni shida ya mawazo, tuko na specialist wa hiyo shida, psychiatrist, who is actually a consultant. So tuna deal na hiyo shida ya anxiety, depression, na tuna deal na pressure na tunasuluhisha zote. Kwa sababu ni kukupea shida dawa za pressure na shida yako yenye inaletwa na depression na sishughulikii shida ya stress, mawazo mingi, hulali ya kutosha, na we don't sort out that, utapata hatujakusaidia. So mawazo mingi, kutopumzika, kufikiria sana, hiyo ni moja ambayo huleta shida, inafanya pressure iende juu.
Na mwelekezi wangu ananieleza kwamba muda wetu unatupa kisogo na tunajitayarishia taarifa zetu za saa 2 na mwenzetu, kwa hiyo usiende mbali. Daktari, nakupa dakika moja useme jambo la mwisho kwa mtazamaji.
Ya kusema ni kuwa Plaza Specialist Hospital ni hospitali ambayo imejumuisha wataalamu wote wa kimatibabu ambao wanapatikana kwa hii nchi. Na wanapatikana kwa, tunajua watu wa huku kwetu hawana pesa mingi, wanapatikana kwa pesa kidogo. Na pia madawa zetu na vipimo zetu ni za bei ya chini.
Ndio.
Na tunapatikana huku katika ghorofa ya Imani Plaza 2, ABC Imani Plaza 2.
Ndio.
Inajulikana sana kama Doctors Plaza.
Doctors Plaza.
Lakini sasa ukuje fifth floor.
Floor.
Na we are very affordable. Na utaonekana kama tulisema kwa Plaza Specialist, mwenye anaona wagonjwa ni specialist. So tukijua unahitaji specialist wote, gynecologist, we have cancer specialist, we have neurosurgeons. Shida yote ambayo inaweza tibika anywhere in this country inaweza tibika katika Plaza Specialist Hospital. Na ningependa kualika watu wakuje waangalie hospitali. Hata kama wewe si mgonjwa, kuja tutakupeleka uone vifaa zetu. Tuko na ICU, tuko na newborn unit, maternity, mahali pazuri pa kuzalia, delivery unit, tuko na private wing na common room, common wards.
Na theater ya kisasa. Nilifanya matembezi, daktari, na nikagundua kuwa ni hospitali kubwa, sikudhania. Na huwa ninaleta wanangu kutibiwa, lakini sikudhania ni kubwa. Nikatembea kidogo na kweli nikapata kuwa ni hospitali kubwa, kwa hiyo hiyo nitaweza kushuhudia. Daktari, shukran sana kwa kuwa nasi katika show ya leo. Tunakukaribisha tena na mara nyingine tena uje ujumuike nasi katika kipindi chetu cha Afya Bora kwa Jamii. Mtazamaji, tunazingatia afya yako wakati tunazingatia afya bora kwa jamii. Kwa hiyo unaalikwa kwenye warsha hiyo ya tarehe 25 hapa jumba la Imani Plaza 2. Nimekuwa wako Damaris Kitabi nikikuletea makala ya leo. Daktari wetu studioni amekuwa ni Dr. Daniel Somba. Kuwa na usiku mwema.